Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi almuqassira bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu Allahu ta'ala wa dhalika fi muhkami tanzilihi: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Dhulqaada au Dhulqa'da au Dhulquuda kulingana na walivyoeleza wanachuoni, katika moja ya miezi minne mitukufu. Allah katika surati Tauba anasema inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi ambayo Allah ameiumba tangu siku alipoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 ipo miezi mitukufu. Minha, katika miezi mitukufu hiyo, katika miezi 12 ipo miezi minne mitukufu. Arba'atun hurum, ipo miezi minne mitukufu. Wa kwanza ni huu mfungo pili, wa pili unakuja mfungo tatu, wa tatu unakuja Muharram ama mfungo nne, wa nne unakuja ni Rajab. Na ndio maana wanachuoni wa tafsiri walipoitafsiri hii aya wakasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu mitukufu inafuatana na mwezi mmoja katika miezi mitukufu upo peke yake. Waislamu wenzangu, na kuombeni na kubembelezeni na kusisitizeni na kuhamasisheni katika miezi hii mitukufu tulionayo inayofuatana, tujitahidi kuwa karibu na Allah, tufanye khairat, tufanye khairat, tutoe sadaqat, tujenge misikiti, tuchangie ujenzi wa misikiti, tujenge nyumba za kusomea Qur'an, tuangalie usafi wa nyumba za kusomea Qur'an, tuangalie kwa umakini walimu wa Qur'an, walimu wanaofundisha katika madrasa zetu, katika shule zetu. Neno madrasa ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni shule. Wache ushamba katika ufahamu. Madrasatun Kiarabu, in English wanasema school, but in Arabic we say madrasa. In Swahili shule. Kwa hiyo usije ukasema huyu anasoma madrasa, huyu anasoma school. Huo ni uchanganyifu, mmepandikiziwa ugoro na wakoloni kuweza kuichukia Qur'an. Kwa hiyo hii miezi mitukufu mitatu, Uislamu wenzangu, naangalia hapa juu katika msikiti wa Taqwa, nakumbuka inavyoelekea spidi imekuwa kubwa mno. Masha Allah, tabarakallah. Wallahi, wale wote mliochangia ujenzi mpaka juu msikiti unapendeza, hii ni sababu ya sadaka zenu mlizozitoa, na mtakwenda kuzikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endeleeni kutoa, endeleeni kutoa sadaka. Waangalieni maimamu wenu, waangalieni waadhini wenu, waangalieni wafanya usafi wenu wa misikiti. Hawa ni watu wa kuangalia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mfanyakazi wa usafi wa msikiti anaitwa Ummu Mihjan. Ummu Mihjan, Mwafrika wa kwanza kutoka bara la Afrika, mwanamke wa kwanza kutoka katika bara la Afrika kufanya kazi ya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Ummu Mihjan, anaitwa Ummu Mihjan. Juzi alikuwa anahojiwa binti mmoja na moja ya hizi jawalat an-naqal mobile TV, anaulizwa nitajie wasanii watatu katika kikundi fulani. Yule binti akawataja mmoja baada ya mmoja. Akaulizwa nitajie katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo Nataka watatu tu nitajie, hakuweza kuwataja. Ni huzuni, huzuni. Watu wanaojua wachezaji wa Simba, Yanga, watu juzi wameumia, na sijui tarehe 3 watu wataumia, sijui mwingine. Shenzi mmoja anawadhalilisha wanawake, kama timu yake ikifungwa aende akachukuliwe mkewe. Nguruwe mkubwa wewe, unamdhalilisha mkeo, unawadhalilisha wanawake. Maana yake ni kwamba wanawake hawana maana. Nayazungumza haya inakera sana Waislamu. Inafika pahala mwingine anasema, mwanamume anasema, alimtaja mchezaji mmoja aende akamzalie watoto, dume liko tayari kugeuzwa papai, kisa mchezaji anacheza mpira mzuri. Chocolate papai, unaliwa, unagongwa. Hanifi. Acheni uhanifi katika kuipenda Simba na Yanga, Man U, Liverpool. Shangilieni kama kawaida, isifike pahala mkavuka mipaka mkavunja dini. Mnakera sana Waislamu. Waislamu mnakera. Mashaka tuwaambie nini? Tukiwaambia ukweli kwenye mitandao mnatuchamba. Chambeni mpaka mkufirie mbali. Waha sisi tuna msemo wetu. Mimi ni Muha. Reka ngende kuburaba, reka tutigite, reka tutigite. Kwa hiyo vyovyote vile iwavyo nitasema. Yaani mtu hamjui sahaba, anamjua mchezaji, anamjua mtu wa timu hii, watu waigizaji. Astaghfirullah alazim. Na sababu ni kwamba darsa katika misikiti Qur'an haifundishwi. Walimu wa madrasa hawana muda wa kukaa, hawalipwi, hawapewi pesa, hawapewi ada. Kumsomesha mtoto Qur'ani madrasa huku huku jelo. Na watoto hao hao wanasoma katika shule tulilipa mpaka milioni 2. Hatuwezi kulipa hizo. Huku tunalipa because akimsikia tu mtoto anaweza kusema good morning my daddy, how are you? Are you okay today? Anasema ah, mwanangu anasoma. Mabwege wote ni. Lakini akimsikia mtoto anazungumza sabah alkhair ya abuya, kif halaka ya bi, ya yumma, kif halak, sema anazungumza kishekhe shekhe. Wapumbavu wakubwa. Nazungumza mimi lugha gani? Inasikitisha. Walimu wa madrasa wanaishi maisha mabaya, walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, hamtoi ada katika madrasa. Inasikitisha mno. Ninakwenda kusali salatul fajr kila siku saa 11 na dakika 10 na dakika 11, wazazi wapo barabarani wanawapeleka watoto wao na wanawasimamia mpaka gari inaondoka. Gari inaondoka, anaambia bye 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 bye. Swali na kuulizeni, nani ambaye amempeleka mtoto wake kwa raha madrasa kusoma Qur'an? Hakuna, hakuna. Na kuulizeni Waislamu, nani aliyekurogeni hapo? Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Yanayokupateni, yanayokutokeeni, misukosuko, mitihani, ni yale yamefanywa na mikono yenu, na Mwenyezi Mungu anayasamehe mengi sana. Qur'an haina thamani. Unaambiwa maustazi madrasa wanaomba hela sana, maustazi wanaomba sana hela. Shekhe wali mweupe. Juzi nimekuta daladala moja imeandikwa huko nyuma, shekhe wali mweupe. Yaani mashekhe tunaonekana tunapenda hela. Billahi alaikum, na kuulizeni Waislamu na watu wote duniani, na hivi vijana siasa vinavyoleta chokochoko ndani ya nchi hii, nani asiyopenda hela? Mpaka wanakataa kusimama hapa. Nani asiyopenda hela? Nani asiyopenda hela? Nani asiyopenda hela? Kila mtu anapenda hela. Mpaka watu mnapigana marungu misikitini, mnagombana, mnarogana. Sababu ya nini? Money.
Money is a problem. Almalu fitna, mali ni mtihani. Sasa hii ni miezi mitatu. Ummu Mihjan alipofariki akazikwa usiku, hawakumwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ummu Mihjan al-Habashiyya Ethiopia, ambaye ametoka Ethiopia, radhiyallahu anha, asubuhi wakati Rasulullah anasalisha, alipomaliza alikuwa na kawaida akishageukia watu baada ya kutoa salamu, anamuona Ummu Mihjan ameshaanza kukusanya takataka msikitini. Akaambia, mali la ara Umma Mihjani, mbona leo simuoni Ummu? Wakamwambia, tuufiyat fil laili ya Rasulullah, amefariki usiku, wadafannaha, na tumemzika usiku, wa khashina alaika, tumehofia tusikusumbue ya Rasulullah. Akaambia, dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake, mmemzika wapi? Wakampeleka pale Baqi. Rasulullah yupo kwenye kaburi la mfanya usafi wa msikiti wake, analia, analia, anamsikitikia. Nyinyi Waislamu mna huzuni yoyote na wafanyakazi wenu wa misikitini zaidi ya maneno machafu, jeuri? Mtu ambaye anatusafishia uchafu wetu kule, unakwenda kutawadha unakuta sehemu safi, alafu baadaye unakuwa jeuri. Hapana. Sasa hii ni miezi mitatu, tufanye khairat, tufanye khairat, tufanye khairat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, niwakumbushe Waislamu, na kama alivyosema mwenyekiti wa jumuiya ya maimamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya nchi hii Tanzania, nawakumbusha, na wanasihi, na washawishi, na wahamasisha, si walazimishi. Lakini Qur'ani inasemaje? Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. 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 Wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an. Fadhakkir bilqur'an, ba'u ni ba'ul mulabasa, watu nahwu wanasema, lakini inafanya kazi ya harful jarri. Bilqur'ani man yakhafu wa'id, man ni mausul. Wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'ani, wakumbushe watu kwa kuitumia hii Qur'ani. Situmii sheria za Umoja wa Mataifa, haitokei. Situmii katiba ya chama chochote, haitokei. Nitakuonya, nitakunasihi na nafsi yangu kwa kuitumia hii Qur'an. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu wa Tanzania yote na wale mtakaofikiwa na matangazo haya ya hizi channel tano zilizopo hapo, mtayasikia maneno yangu hapa, mtayasikia na mtanichamba sana. Naomba mnichambe, I don't mind, lakini please usije ukanifuata kuniuliza why.
The next because mimi ni Muha. Kuna watu niliwahi kuambia mimi ni Muha kutoka Kigoma, wamedadisi mpaka wamechukua kopi ya passport yangu kuipeleka pahala kuangalia uraia wenu. Nguruwe nyinyi nimeshakujueni, na ninamuomba Mwenyezi Mungu atashughulika na nyinyi. Nakuulizeni swali, wewe unadhani kaburini utaulizwa Utanzania? Kaburini utaulizwa umetoka United States? Kaburini utaulizwa umetoka Dubai? Kaburini utaulizwa umetoka si umetoka Bongo? Kaburini mtindo ni mmoja tu, unapigwa kabali. Man rabbuka, Mungu wako ni nani? Ukisema amezaa unapigwa kisago, Mungu hajazaa. Ukisema ana mwana unapigwa kisago, Mungu hajazaa. Quran, qul huwa Allahu ahad, waambie Muhammad Mungu ni mmoja. Allahu samad, Allah ni mkusudiwa katika shida zote. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Qala Ibn Abbas, lam yalid kama waladat Maryam walam yulad kama wulida Isa. Tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, amezikwa pale Taif mwaka 72 radhiyallahu anhuma, na kaburi lake lipo pale. Tarehe 10 mwezi huu ni mwezi ambao umeisha jana. Nimerudi, nimetoka Umra, nilikwenda kufanya ziara katika maeneo ya historia na nimeswali katika msikiti. Amezikwa pembeni kule Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim Al-Qurashi Al-Hashimi Al-Makki, akaitafsiri aya, Allah hakuzaliwa, hakuzaa kama alivyozaa Maryam. Allah hakuzaliwa kama alivyozaliwa Isa. Nikwambieni ndugu zangu, mimi nimekwisha kwenda Jerusalem mara mbili, Israeli, na Waisraeli wenyewe wananijua, si wana taarifa zangu. Nipewa visa kwenda kutembea ziara ya kihistoria. Nimekwenda kwao Mama Mariam alipozaliwa pale karibu na Masjidu Aqsa kwao, Mungu ana kwao. Nimekwenda alipozaliwa Isa alayhi salam, na ukiingia pale alipozaliwa Isa alayhi salam, pale sehemu kuna picha ya jisanamu, alafu kuna picha imewekwa hapa mdomo, alafu kuna picha ya kamera, usipige kamera. Lakini hizi simu hasa hizi jawali adhaki, Waarabu wanaziita jawali adhaki, smartphone, tofauti na hizi kisaswabi, tofauti na kisaswabi. Yani wewe unamwambia mtu asipige simu, anapiga picha, asipige picha, anapiga picha, wakati wewe huelewi. Ukimwambia, naambia simu nimezima hii hapa, na anakuonyesha, lakini anachukua picha. Tumetoka mle, watu wamepiga picha. Ile ni sehemu na ni karibu na ule mtende, aliambiwa nenda kautikise ule mtende, tusaqit alayki rutaban janiya. Tumefika kwenye ule mtende pale, swali linakuja, Mungu alijifungulia kwenye mtende? Mimba yake ilitoka pale? You have to use your mind. Sasa ndugu zangu katika imani, nikumbusheni kitu. Huwezi kujua thamani ya meno mpaka ushindwe kutafuna chakula. Unahitaji kula nyama, huwezi kutafuna. Fizi zimevimba, zimejaa, utakaa njaa wiki nzima, utameza vidonge vya maumivu. Ukitafuna sana meno yanauma, lakini meno yakiwa mazima huwezi kujua thamani. Na ndiyo maana hivi sasa wengi hamjui thamani, mnatafuna sana Big G. Watu wanatafuna sana Big G. You are killing your teeth. Unaua meno. You killing your teeth, unaua meno. Mnatafuna Big G, ndiyo fashion iliyoingia mjini. Kama fashion iliyoingia mjini hivi sasa, Wanamume wengi mnatembea na vikaptula kaboka. Acheni upuuzi, msiwafuate watu wa Ulaya. Ulaya kuna mabwabwa wanaliwa wale Ulaya. Ulaya kuna matomboi, imejaa mitomboi, na mitomboi imeanza hivi sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam, sijui mikoa mingine. Yaani kitu anachosema mtu wa Ulaya na sisi tunafuata. Hapana. Ulaya, viongozi wa Ulaya ni waovu. Vita inayoendelea duniani hasa Afrika, watu wa Ulaya wanachukua utajiri wetu. Afrika ni tajiri sana, ardhi tajiri sana sana, lakini matatizo ni sisi wenyewe wa Afrika tuna roho ya ntimanyongo. Mimi nina wasiwasi wa Afrika tutakuwa tumetokana na kizazi cha yule mtoto wa Adamu aliyemuua ndugu yake. Tuna roho mbaya. Sasa thamani ya mali utaijua mpaka utoke. Huwezi kujua thamani. Chukueni wale ambao mmeoa au umeolewa, unafiwa na mkeo, ndani ya mwezi mzima, siku ile haupo sawasawa, mpaka kuna wengine wanakwenda miezi hayupo sawasawa, mwanamke hayupo sawasawa. Kero mlizokuwa mnazifanyiana mnasahau, unabakiwa na huzuni. Sasa tumesikia ripoti ya Mheshimiwa Chande, Allah amuhifadhi pamoja na timu yake, imekosolewa na inaendelea kukosoa, na kuna watu wanasema wako wao wanakosoa. Hii midude inayokosoa hii ni midude shayatini, Mungu awalani popote pale walipo. Naomba iwafikie hiyo, naomba iwafikie. Tarehe 29 Oktoba hali ilikuwa ni mbaya ndani ya Tanzania, na ninaposema Tanzania ni Dar es Salaam, huko mikoani kwa wengine, huko Dodoma sasa na Tabora. Tanzania da, hili ndio jiji. Sasa na mtu anayevaa jezi ya Ronaldo anatembea kama Ronaldo, anapiga mpira kama Ronaldo, lakini hana chochote. Akipigiwa pasi anakata kiuno, lakini anajiita Ronaldo. Dar es Salaam ndiyo TZ, asima, ndiyo mji mkuu. Sasa tunaangalia kwenye mitandao, na kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa, wengine viongozi wanajiita ni wa kidini, wana roho kama mende, wanataka kuleta uchafu mwingine, vurugu nyingine. Hawa watu Allah ndiye anayewajua, na wanakaa vikao. Ibilisi ni shahidi, anawajua. Wanafanya uchafu. Kwa nini? Imeundwa tume huru, wamefanya walichofanya, wamekwenda kukabidhi, lakini bado mnawashambulia, hamridhiki. Mnataka nini? Hii midude ndiyo iliyotuletea vurugu, wamelipwa Ulaya. Alafu kuna mademu wawili, demu mmoja alikuwa anamtukana mama Rais Samia kwa Kiha, lugha yangu mimi, anamtukana mama kwa Kiha, anamtukana kwa lugha yangu ya Kiha, mimi ninasikia Kiha, anamtukana mama. Mwanamke wewe panya, ye mwishi kiwanje, wewe ni kijojojo, maana kubwira nuntegeze jewe ndi muhaka wewe. Nyinyi hamwezi kuelewa chochote, lakini ujumbe umekwenda huo. Hatutaki ujinga ndani ya Tanzania. Demu analipwa kule, anachapwa, analiwa, anapigwa, anainamishwa, alafu nyinyi mnaletewa viela, mnaletea vurugu hapa. Hapana, tunataka amani ndani ya nchi yetu. Swali litakuja, Msanganye, kwa nini unazungumza haya? Umepewa mzigo? Sijapewa mzigo wala kifurushi cha korosho na karanga na nazi, sijapewa.
Na wala sijaenda kwenye kampeni kwenye sehemu yoyote ya chakula because mimi simaindi kula. Mimi sio mtu wa kula. Wanaonijua mimi, wanaonijua, nikipata chai ya rangi na andazi utaniona kama nimeshiba, lakini nikiamua kula na kula, lakini simaindi vyakula, simaindi vikao, na sihitaji kuitwa kwenye vikao. Ama unilinde na hivi vikao vina shari, sihitaji. Lakini kwa amani ya nchi yangu nitasema, kwa amani ya nchi yangu nitasema amani wa Tanzania. Hawa viongozi wa vyama vya kisiasa wana roho mbaya, wamefanyiwa ihsani na mama, walipewa haki zao zote na mama, lakini wakamgeuka. Na wale mnaosimama na mama, acheni kuwa vinyonga na roho mbaya. Mnamchekea hapa, lakini ndani ya moyoni mnamchukia. Waarabu wana methali nasema, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Hiyo katika Arabic literature. This is my language. I love Arabic. I love Arabic. Uhibbu lughata al-arabiyya. Hiya lughati wa hiya lughatu lisani. Kuna methali Waarabu wanasema, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan, ukimwona simba amepanua kinywa, meno yako wazi, kinywa simba kapanua meno, fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, usijiaminishe kwamba simba anakutabasamia wewe. Anakutafutia timing yao. Mama, chukua mithali ya mamangu. Mwingine hao ni chui, anacheka hapa. Kuna mithali moja inasema, wajhuhu kawajhi Abi Bakri wa qalbuhu ka qalbi Abi Jahl. Unamkuta mtu ana uso wake utadhani uso wa Abu Bakr Siddiq, lakini uso wake kama Abu Jahl Firaun. Ndivyo walivyo hao viongozi wa siasa na baadhi ya viongozi wa dini. Kiongozi wa dini unatakiwa kuwa mwema, usisimame kuwa na roho mbaya kama choo. Hii nawaambia ni mimi Rusaganya, sina taasisi, sina kamati, sina chawa. Nitafute mwenyewe, nitafute mwenyewe. Sana utamaindi, unaweza ukamtuma bodaboda au ukafanya chochote, lakini my friend, before you will know. Allah, tunaomba amani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Waislamu nyie, hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu Riqaq, babu ma jaa an la aisha illa aisha al-akhirah. Abdullah ibn Abbas anasimulia, Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maqulu fihima kathiru minan nas, watu wengi hawajui thamani yake. Neema mbili. Neema ya kwanza, Mtume akasema asiha, afya, walfaragh, na kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Huwezi kuyafanya muda wa kufanya mambo yako kama huna amani. Hiyo hadithi ya kwanza Bukhari. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirrihi, atakaye amka ameshinda pahala, ameamka pahala pana amani, kama ilivyokuwa Bongo. Muafan fi jasadihi, angalau ana afya kidogo mwilini mwake. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho angalau chakula siku ile. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Huyu ukiwa na mambo matatu haya, una amani unapoishi, unacho chakula angalau kidogo, una afya angalau kidogo, hata ile shilingi 100 ya kununua alkasus au jero ya kununua kifurushi ukatafuna. Ukiwa na mambo matatu, Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya jumiat lahu dunya, sawa sana mtu ambaye amekusanyiwa utajiri wa dunia nzima. Watanzania amani, Watanzania amani. Narudia tena, viongozi wa siasa, baadhi yenu nyinyi Vyama vyenu mnalipwa kutoka Ulaya na viongozi wa dini mnajiingiza humo humo ndani, mnachokonoa. Mungu atawachokonoa, Mungu atawachokonoa. Unaweza ukauliza swali, Rusaganya mpaka anazungumza haya, kwanza ni mtu wapi? Mimi ni mtu wa Kigoma, Muha wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa Gombe. Hifadhi ya taifa Gombe imeanzishwa mwaka 1944. Wazazi wetu walihamishwa pale wakaletwa Mwamgongo, lakini walikuwa wanakaa Kasegera. Wewe unaweza kuuliza huyu ni nani? Mimi Rusaganya. Hashim Ahmad Rusaganya, Kabiriko, Ruremesha, Sundeye, Magwago, Makongo. Ndio mimi Rusaganya, jewe ndio Muha. Kwetu Kigoma. Nimesoma Ghazali kwa Sheikh Khalfan Kiumbe Kabondo rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah. Unakwenda pale Kasingirima, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah. Unakwenda karibu na Konoti, Sheikh Eid Hassan Kibura. Lakini ni mtoto wa Mwamgongo, nimesomeshwa na Sheikh Yusuf Nkuranya Mwamgongo, lakini kwao Bubango. Mimi ni Muha, jewe ndio Muha. Lakini inapofika ninakwambia ukweli, nitakwambia ukweli. Sikuletwa duniani kupewa uhai kukwambia wewe, kukupigia bongo flava alamba alamba. Hapana. Analitaka Mungu ninasema, asilolitaka, kwa sababu mimi ni deiwa. Na kama utakuja kwenye uongozi wa msikiti wa Takwa, msimuite tena, msiniite tena. Nitakwenda kutoa khutba kwenye misikiti ya majini, kujinini ninaitwa na wananijua kule, nitakwenda kuhutubu huko. Na hapa majini wapo wanasikia ninayoyasema haya, wapo bana. Tusimuite msikitini kwetu bana, ana maneno makali. Sawa, mtafutie mtu mwenye maneno ya urojo aweze kukurojoa, lakini mimi nitasema ukweli tu. Amani, amani. La mwisho, hayo yote ni nini? Chuki, chuki. Haya nimeyasema mimi kwa umri niliopewa tangu wakati ule mpaka leo. Mzee Mwinyi nimeishi kipindi chake rahimahullah, Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, mzee wa ruhusa pale chuo kikuu. Chuo kikuu kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch UDSM. Ukisimama kwenye msikiti pale wa pale UDSM, upande wa kushoto kulikuwa kuna hostel. Kila siku anaweka tangazo Mr. Punch anamtukana Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kamkosea nini? Allahu a'lam. Anamtukana mpaka siku moja alimchora Mr. Punch, akamchora Mzee Mwinyi amevaa msuli na singlet, akacomment hapa chini eti ustazi wa madrasa naye ni rais wa nchi. Hiyo nimeiona. Wengine mlikuwa hampo hai, mlikuwa bado mpo tumboni kwenye mishipa ya wazazi wenu. Ugali wa njano nimekula, ugali wa njano nimekula. Mzee Mwinyi alipotupeleka flyover ya kwanza, daraja la kwanza Tanzania tangu Allah alipoumba, lile la Manzese, amejenga Mzee Mwinyi, ametukanwa sana. Akaja JK baada ya Rais Ali Hassan Mwinyi, alikuja rais mwingine hapa, akaja Mheshimiwa Mkapa. Alikuwa jeuri, ukimletea ujinga na anakuzingua tu. Na Watanzania wanatakiwa mtu mwenye kuwazingua ndio wanakuwa na adabu. Akaja JK, maisha namna hii, nchi inakwenda kwa raha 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 sana, amani, kazi, biashara kama maua saa sita. Akatukanwa sana JK, akadhalilishwa sana JK, anaambiwa unacheka cheka tu, kazi yako kusafiri safiri tu. Kumbe mitoto hii ya kisiasa leo wamekuwa kwenye vyama vya kisiasa, wengine walikuwa hawajui kwamba baba anapotoka anakwenda kutafuta kitu cha watoto kwa maslahi ya nchi. Amesema JK kano sana, Allah ampe afya njema. Mpaka juzi juzi kisha stafu, hana makosa nao, wamemsingizia amekufa kwa ajali.
Yupo hai mpaka leo. Mijitu ina roho mbaya kama mavi. Hivi unapomtamania mwenzako kufa, wewe ni nani? Kama siku moja natumiwa message, Sheikh Nuruddin Kishki amefariki. Astaghfirullah, niliingiwa na huzuni sana sana, niliingiwa na mshtuko sana. Saa 3 usiku naona kwenye mitandao, nikampigia simu mmoja wa vijana katika ndugu zake, watoto wa ndugu zake. Yule kijana alipoiona ile simu akawa anacheka. Nikamwambia mbona unacheka? Akamwambia Sheikh Rusaganya, hizo habari feki, uongo. Sheikh ya jambo tena tumeswali naye ishai hapa. Hawa ni watu wenye roho mbaya kama uharo mama, washenzi wakubwa. Mungu awalani popote mlipo. JK yupo pale Jangwani, akashika mwamba. Mmemuona chuma hicho, mmekiona? Mimi nacheka cheka, mimi nasafiri safiri, mwamba huo. Naye anacheka tu, anamfanyia namna hii. Kumbe anacheka hapa, mwamba hapa anao. Alipokuja mwamba, wabongo wote mmekula miogo. Watu wa maofisini wote ambao mnaochonga hivi sasa serikalini, mlikula miogo, mlikaa kimya toilet, hamkutoa comment yoyote mpaka amewapeleka Dodoma, hamtaki. Kama ingelikuwa ni JK Muislamu, Mzee Mwinyi Muislamu, ama mama ndio amewapeleka Dodoma, ingekuwaje? Tungekosa raha. Lakini mwamba amewapeleka kule na mkaenda kufikia kwanza wizara nyingine, mlikuwa mnakaa kwenye maturubali, umependa ukupenda, kwenye maturubali, na wote mnakwenda washroom mnaharisha. Naomba ujumbe huu wafikie watu ofisini, acheni roho mbaya serikalini. Tunataka amani ya nchi yetu. Mwamba huyo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa katika mimbari ya takwa. Allah, Watanzania hatujui thamani ya neema. Na kuomba mama amewaachia mibiro imerudi hiyo, wote ni shahidi. Mijumba inadondoshwa, mtu anadondosha ghorofa anajenga ghorofa, mtu anaondoa nyumba tatu anaweka showroom. Sema mimi Tanzania sina hela, usiseme Tanzania hakuna hela. Sema naumwa mimi, mwenzako ana afya. Watu wanadondosha midude, mama amewaachia tu, almuhimu kodi na nchi inakwenda, lakini bado wanamtukana sana, wanamdhalilisha sana katika mitandao sana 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 sana. Nyie mnaofanya hivyo, je, mama zenu baba zenu wakifanywa hivyo itakuwaje? Mimi nazungumza haya Rusaganya, sipo kwenye taasisi yote ya Kiislamu. Media iwaka daladala, napiga ndondo, naangalia wiki ijayo ndondo nitaitoa wapi? Basi mnamtukana mama. Allah nakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka ya siku ya Ijumaa hii, mama amalize muda wake salama na astafu abakie salama. Tunakuomba Allah, na kuomba Allah, wa Tanzania hatujui thamani ya neema, tuletee mwamba zaidi ya JPM, mlete mwamba zaidi ya JPM, aje atupige za kiunoni, tupigwe kodi mpaka za nyuma. Hata ukionekana umevaa kofia uoneshe risiti. Siku moja nipo Mkunguni Kariakoo, nanunua sabuni Dettol ile ya chooni kuosha mikono shilingi 3500, nanunua hivi, naeleza kitu ambacho live kwangu. Nikaondoka, wakaambia Sheikh Rusaganya, njoo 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 njoo, chukua risiti. Nikamwambia risiti ya nini hiyo? Nyie vipi? Nikamwambia bwana, hapo milioni 5 faini. Nikamwambia hii vipi, huu shamba huu. Huu shamba. Akamwambia geuka nyuma huko. Geuka nyuma, akamwambia unaona pale kwenye mabaiskeli wamejaa watu wa kodi na tai zao hapa, utadhani kama vile wamening'iniza nyoka. Wanasubiri utoke bila risiti wa kukabe. Ufanyaji kazi wa kishamba na roho mbaya. Sasa hivi sasa hakuna anayefuatwa, lakini bado mama wanamtukana. Mama, naomba uwe na subra, fanya majukumu yako ya Watanzania. Allah anakuona na anajua unachotufanyia, anajua unachotufanyia.
Fanya unachotufanyia na Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Lakini Allah nakuomba kwa utukufu wa majina yako yaliyoandikwa katika arshi yako, mlete kiongozi baada ya mama awe mkakasi kuliko JPM. Makao makuu ayahamishie Kigoma, makao makuu ya wilaya yahamishiwe Kasulu, alafu atakula na nyinyi jiwe moja, muone kama hamtakuwa na adabu. Sasa wakati huo mtakula mihogo, Kigoma wanaita miumbati, mtakula miumbati. Neema. Narudia tena, naomba viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini ambao mnatoa maneno mabaya, mnachochea vurugu na chuki katika nchi hii, naomba nyinyi ni watu wazima, shughulikeni kwanza na familia zenu kwanza, huko kwa wake zenu nyinyi wenyewe, hamna haki yote mnayotenda. Na wengine mna maofisi, wafanyakazi wenu mnawadhulumu. Hebu acheni ujinga huu, acheni ujinga huu. Nasema viongozi wa siasa, narudia tena, nazungumza mimi, sawa? Rusaganya, Hashim, Ahmad sana, mnaweza mkawauliza wale wenzenu ambao mnaochuki nao, mnaohusiana kwamba hebu jamaa angalia pasipoti yake huyu ametoka wapi? Ametoka kwa Firauni. Firauni ndio babu yangu, wewe unataka kunijua, alafu Abu Jahali mjomba wangu, ndio utanijua mimi na roho gani sasa. Mimi Muha, na asili ya Waha kibiolojia tuna roho hizi. Muha anacheka hapa, lakini hapa Muha hunaye. Hata walioko maofisini hao Waha wenzangu wanamenya. Muha unaweza ukacheka naye hapa ofisini, lakini hapa hayupo. Chukua hiyo ujumbe umekwenda huko. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah mlinde rais wetu pamoja na baraza lake la mawaziri pamoja na bunge lake ya Rabbul Alamin. Allah uwalinde watu wa usalama, wape afya njema, waendelee kusimamia usalama wa nchi yetu, wale walioko mipakani na walioko ndani ya nchi ya Rabbul Alamin, popote pale walipo, Allah wape watu wa usalama afya njema, wasimamie ya Rabbul Alamin. Waziri wa mambo ya ndani mpe afya njema, na naibu wake waziri wape afya njema ya Rabbul Alamin. Watu wa usalama wape uimara, wape uimara, wape uimara. Wakimuona mtu analeta nyonyo nyonyo, basi wamnyonye, wamtie adabu, ili tubakie salama ndani ya Tanzania. Hawa viongozi wa vyama, viongozi wa vyama wanaoleta chokochoko na viongozi wa dini ambao mnaleta chokochoko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj'al fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ahsuhum adada waqtuluhum badada wala tubqi minhum ahada. Allahumma ij'al kaydahum fi nuhurihim. Allahumma ij'al kaydahum fi nuhurihim. Allahumma ij'al kaydahum fi nuhurihim. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ainama kanu wa ainama jalasu wa ainama qa'adu uhsuhum adada waqtuluhum badada wala tubqi minhum ahada. Allahumma arsil alayhim tayran ababil. Allahumma arsil alayhim tayran ababil. Allahumma arsil alayhim tayran ababil. Ya muntaqim ya mudhill, ya muntaqim ya mudhill, ya muntaqim ya mudhill, ya muntaqim ya mudhill. Allah alayka bihaula, alayka bihaula, Allahumma alayka bihaula. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ودود يا ودود يا ودود، يا مبدئ يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضويين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضويين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضويين. عليك بهؤلاء الفوضويين، اللهم عليك بهؤلاء، أنت أعلم بأسمائهم وعددهم وعددهم أينما كانوا خذهم الآن يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم.